Mateke, si mnaonaga punda akikaribia kukata roho huwa anarusha sana mateke, hata waliopo karibu wanaweza kupigwa na yale mateke wakajeruhiwa. Punda wenyewe ni hawa CCM wanaelekea kukata roho, ndio maana wanawatesa. Sasa naomba nizungumze jambo moja ambalo nimelisikia hapa, watu wengi wamelizungumza, kabla sijaendelea na mambo mengine. Nimeambiwa hapa kuhusu ushuru. Nimeambiwa hapa gunia moja linatozwa ushuru mpaka mara tatu. Ni kweli jamani? Labda ni Kongo, ni hapa kweli Tanzania gunia moja linatozwa mara tatu? Nimeambiwa linatozwa likitoka shambani, linatozwa likifika nyumbani, na linatozwa likienda mashineni. Ni kweli? Huu ni wizi kama ulivyo wizi mwingine. Sasa nini kifanyike? Ninaomba kitu kimoja, mwenye risiti ambaye ametozwa mara tatu, ametozwa mara tatu, aniletee na kula sahani moja na wewe mtendaji, unaondoka naye, naenda kumwacha pale kwa RPC. Mimi nipo hapa kwa ajili ya kupambana na haya majizi yamekula taifa hili kwa muda mrefu. Nchi hii imeliwa kwa muda mrefu kwa sababu sisi tunachekacheka. Sasa haya mazoea lazima yakome. Nasema hivi, kama hamna ushahidi, ninaomba kuanzia leo nitengenezeni mazingira ya kupata ushahidi. Ukitozwa kutoka shambani, chukua risiti. Ukitozwa likifika nyumbani, chukua risiti. Ukitozwa likiwa linaenda mashineni, chukua risiti. Alafu wapeni hao viongozi hizo risiti waniletee. Ninatafuta wakili na kamati huyo mtendaji naweka ndani nao migambo. Pumbavu sana. Tena namwambia RPC, chukua hatua haraka. Mwizi ni mwizi tu, hatuangalii vyeo. Tunaelewana vizuri? Nimesema kuanzia leo, kuanzia leo namwambieni huyo nani mwenyekiti wa halmashauri wenu hapa, mwambie kuna mwanaume anaitwa Mdude yuko hapa. Nimeshasema hivi, kusanyeni hizo risiti na beba matatizo yenu, naondoka nayo mimi, nitakula nao watu sahani moja. Mimi nimezaliwa kwa ajili ya hao wajinga, nimekuja duniani kwa ajili ya hao wajinga wanaonyanyasa mama zangu, wanaonyanyasa wadogo zangu, wazee wangu. Ndio nimekuja kwa ajili ya hao. Taifa limejaa majizi, kuanzia mtendaji wa kijiji mpaka rais huko juu, wote ni wezi. Alafu rais anakwambia kuleni kwa urefu wa kamba yenu. Sasa yamekata kamba, yanaiba kila uchwao, majizi haya. Huu pumbavu hatuwezi kuvumilia. Na nimesema hivi, paratia zote zilizokamatwa pale, natoa saa 48 ibe, natoa saa 48. Kesho naamka nao hawa, siondoki Mbarali, lazima maji waite mma. Pumbavu kabisa. Tuna waziri wa kilimo, kazi yake ni kuchana nywele tu pale bungeni, hana kazi yoyote, anajaza vyoo vya serikali bure, hana faida. Waziri gani hujui kwamba wakulima wananyanyasika huku chini? Waziri muda wote wewe ni kuchana nywele tu, kukarikiti nywele. Pumbavu. Tuko kwenye harusi hapa, watu wanalia hapa, alafu tunaanza kubembelezana hapa. Ujinga wa aina gani huu? Sikilizani wananchi, popote mtakaponiona tembeeni kifua mbele, hamna mwanaume wa kuwagusha, mimi ndo mwanaume. Tunaelewana vizuri? Na ndio maana nimewaambia huu ndo mkutano wangu wa kwanza, sijaona polisi. Na hata polisi viherehere huwa mimi nakula nao sahani moja. Alikuwepo OCD pale Mbeya, OCD wa Mbeya wa sasa hivi alikuwa na kiherehere kweli. Sasa 2020 alimshughulikia Sugu, alikuwa OCS, akamshughulikia Sugu pale Mbeya mjini, akapandishwa cheo akawa OCD. Sasa tulipoibuka na swala la bandari, eti akataka kunishughulikia mimi, nikamwambia hey, we umeingia chuo cha jeshi, sio tu cha kike, umeingia chuo cha jeshi, lazima uruke kichulachula. Alipoingia kwenye 18 zangu, nimemshtaki, ana kesi mahakamani, Anapaswa kutulipa milioni 100, sio tu milioni 100, anapaswa kutuomba msamaha asubuhi, mchana na jioni kwenye vyombo vya habari. Saa 2 usiku ITV na Star TV kabla ya taarifa ya habari atuombe msamaha. Anahaha kuomba msamaha, anatuomba tuondoe kesi. Nimwambia bado hujanyoka. Hiyo hela ambayo utalipwa pension, si unakaribia kustaafu, hiyo hela naichukua nitagawia maskini. Pumbavu kabisa wewe. Sasa nasema hivi, mimi huwa sitanii, niko serious. Na ndio maana wakati wa Magufuli alifanya majaribio ya kuniua mara tatu. Nimetekwa mara tatu, kila akiniteka akinitupa, nikiamka ni naye ananiteka tena, nikiamka ni naye. Mara ya mwisho nilitekwa siku 8 sionekani, nateswa, napigwa, alafu walivyojua wameniua walinitupia hapo Inyala hapo jirani hapo, niliokotwa na bodaboda. Ndio maana mimi nawapenda sana bodaboda. Yaani kuna wanyanyasa bodaboda ni kama unanishika sehemu